Hii ni HabariKwanza.
Naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Mimi nitoe masikitiko yangu makubwa kwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini Peter Msigwa kwa namna ambavyo amekuwa akitafuta kiki na kuweza kujisahau kwamba yeye ni mbunge ambaye anahitaji alete maendeleo kwa wananchi wake. Huyu bwana mbunge amekuwa na mambo ya ajabu. Kwa namna nyingine tunaweza tukasema amekuwa na mambo ya kitoto. Kwanza anapingana na ziara ya mkuu wa mkoa wa Iringa ndugu Salum Ally Hapi, ambayo ameanza hii ziara kuweza kujua na kutambua kero za wananchi wa mkoa wa Iringa, jambo ambalo sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tunalilaani vikali. Mkuu wa mkoa anafanya kazi kubwa, anapita tarafa kwa tarafa, anatembea kilomita nyingi ndani ya mkoa huu kuhakikisha kero za wananchi zinaweza kutatuliwa, lakini anaibuka huko alikokuwa anaanza kuongea mambo ya hovyo, mambo ya kuchafua viongozi ambao ni wateule wa Mheshimiwa Rais, lakini vile vile hatoi sababu zinazoeleweka. Analalamika, anapiga piga kelele na kutukana viongozi wetu, jambo ambalo mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Iringa ninamuonya asije akarudia kufanya jambo kama hilo, kwa sababu hatutaweza kuvumilia ujinga na upuuzi ambao anaufanya katika mkoa huu wa Iringa. Mkoa wa Iringa una majimbo zaidi ya 7 ya uchaguzi, yapo 7, lakini kwa nini yeye peke yake ndo amekuwa na makelele haya? Anasema gharama ni kubwa. Hakuna maendeleo ambayo hayana gharama. Lakini mimi kama mwenyekiti wa vijana mkoa wa Iringa ninapomtizama mbunge naona ni amechoka, watu wanampuuza. Sasa inafika muda anaanza kutafuta huruma ya kisiasa, anajaribu kuwaaminisha wanairinga kwamba mkuu wa mkoa anachokifanya hakina tija. Lakini labda nimweleze Msigwa jambo moja, kwamba mkuu wa mkoa toka amefika, ziara ambazo amezifanya zimekuwa na tija, kuanzia wilaya ya Mufindi ambako ametembelea kiwanda cha Mgololo, na alifika kule akakuta kuna changamoto kubwa, kuna miundombinu mibovu, lakini kuna mashine ambazo zilikuwa zinazalisha karatasi nyeupe zilikuwa hazifanyi kazi, na ametoa maelekezo wale watu wa kiwandani waweze kujieleza kwa nini hawazalishi, kwa sababu pato la taifa linashuka, lakini ajira hazipatikani kwa vijana wetu kwa sababu ya uzembe wa kiwanda kile ambacho kazi ilikuwa kinafanya, lakini wameweza kusimamisha. Sasa leo anapokuja kusimama kwamba havina tija, tunamdharau na kumuona ni mtu ambaye hastahili hata kuwa kiongozi. Lakini katika ziara hizo mkuu wa mkoa amekuwa akikagua miradi na mambo mbalimbali ya maendeleo. Ukitizama ametembelea machinjio ambayo amekutana na changamoto kubwa, mashine zipo, friji zipo, kuna mambo mbalimbali yapo, lakini hazifanyi kazi mpaka leo. Lakini halmashauri ipo chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ukiangalia mstahiki meya ndio yupo kwenye kamati ya uchumi na fedha, yani yeye ndio mwenye kamati ya uchumi na fedha, lakini anashindwa kusimamia miradi, anashindwa kukagua miradi, wanakwamisha mambo ili wananchi waweze kuichukia serikali, jambo ambalo sisi tunalilaani na tunawaambia Wanairinga watambue wamepata viongozi ambao hawastahili kuwaongoza. Ndio maana mambo kama hayo yanaweza yakatokea. Lakini jambo lingine, mbunge Msigwa anaweza kuongelea Chama cha Mapinduzi kwamba CCM inatafuta kiki, bila yeye CCM haiwezi kufanya siasa zake. Nimkumbushe tu jambo moja, Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali, Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye rais, Chama cha Mapinduzi kina makamu wa rais, kina waziri mkuu, kina watendaji wote wa serikali. Maendeleo yote yanayofanyika ndani ya nchi hii ni kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo anapozungumzia kwamba chama kinatafuta kiki kupitia yeye, sisi tunampuuza na kumuona ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Tunaweza tukamwita ni mgonjwa, kwa sababu wagonjwa ndio huwa wanapenda kuzungumza hovyo hovyo. Kwa hiyo Msigwa akae ajitathmini. Chama hiki ni chama bora, ni chama chenye dola, ni chama kinachoongoza serikali na hakiwezi kutafuta kiki. Chama ambacho ni kikongwe kinatafutaje kiki? Yeye ndo anatafuta kiki kupitia mkuu wa mkoa, kupitia CCM. Na mimi ni muombe mheshimiwa mkuu wa mkoa, hana sababu ya kujibizana na mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye amepoteza imani kwa wananchi, mtu ambaye anaweweseka, mtu ambaye hana dira wala vision, mtu ambaye amekuwa ni mlagai na mpinga maendeleo ndani ya jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo mimi nimtie moyo mkuu wa mkoa azidi kuchapa kazi, sisi tunazidi kumuunga mkono, lakini haya makelele ya chura yasiweze kumfikisha mahali akaona kuna mambo ambayo anaweza asiyafanye kwa sababu ya kelele hizi. Lakini kuna mambo mengine ambayo sisi lazima tuyaseme. Chama cha Mapinduzi kina wabunge mahiri, wabunge ambao wanaweza kuleta maendeleo. Tunaye mzee wetu mzee Lukuvi, tuna wabunge kina Rita Kabati, tunao kina Chumi, wapo kina Rose Tweve, wapo kina Mahmudu Mgimo, wapo kina Kigola, wapo kina Mama Mwamwindi, wapo wabunge wengi. Lakini yeye ni mchezaji wa sabu ambaye bungeni anatoka, wakienda kupitisha bajeti anavaa pampas mdomoni, wakienda kujadili mambo ya msingi anatoka nje.
Kesho anakuja kuambia Wanairinga kwamba yeye anawatetea. Anawatetea jambo gani? Miradi ya maji, barabara na miundombinu mbalimbali inayotekelezwa ni kwa sababu wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndio wanapitisha hiyo bajeti. Yeye amewahi kupitisha bajeti ipi? Lakini maendeleo yanapofanyika ni wa kwanza kuja kuanza kujipitisha kwa wananchi na kuanza kusema kwamba bila yeye hili lisingefanyika. Niwaambie Wanairinga, huyu mtu ni tapeli, huyu mtu ni muhuni na ni muongo. Lazima ifike muda tuweze kumkemea ili ajue kabisa kwamba zama za kuwadanganya wananchi wa mkoa wa Iringa zimepitwa na wakati. Wananchi wanahitaji kuona maendeleo. Ziara alizofanya mkuu wa mkoa zimekuwa na tija, wananchi wamekuwa na imani na serikali yao. Wale wazembe wote ambao wanachonganisha serikali na wananchi wameweza kuchukuliwa hatua. Hiyo ndio Tanzania ambayo Rais Magufuli anaitaka. Kwa hiyo mbunge Msigwa, ninakuambia na ninakueleza uache mambo ya kutafuta kiki kwa kupitia mkuu wetu wa mkoa na uache mambo ya kutafuta kiki kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi tukakuvumilia katika upotoshaji unaofanya. Lakini tukiangalia, wanakuambia ukiona kwenye chumba cha sindano mtoto anapiga kelele, jua dozi imemwingia, sindano imemchoma kwelikweli. Msigwa ameshachomwa na sindano, sasa anaanza kupiga mayowe kama mtu aliyekosa dira. Ndio maana leo unamuona huku analalamika hiki, huku analalamika hiki, huku anapinga hiki. Sasa madiwani wake wenyewe wamempuuza. Amekaa nao anapinga ziara za mkuu wa mkoa, lakini kwenye ziara zote tumekuwa na madiwani wa Chadema. Diwani wa kata ya Kihesa wa viti maalum alikuwepo, diwani wa Mtwivila alikuwepo, diwani huyu nani bwana Nyarusi alikuwepo kwenye ziara ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo leo inapofika Msigwa mpaka madiwani wake wanampuuza, lazima ajitathmini. Yeye anampinga mkuu wa mkoa kwenye ziara, madiwani wanashiriki na mkuu wa mkoa kwenye ziara. Hili lazima ajue kwamba ni pigo kwake, na hawa madiwani wanatambua kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi na mkuu wetu wa mkoa wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo Msigwa ni bora akatafute shughuli nyingine ya kufanya. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kutekeleza miradi mingi, miradi mikubwa ya maendeleo, miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya umeme, shule, zahanati na kadhalika, na imekuwa ikitenga bajeti kila mwaka zaidi ya bilioni milioni 400 kwa mwaka huu kuweza kutengeneza nini vituo vya afya. Lakini yeye amekuwa ni mtu wa kupinga na kuweza kutafuta umaarufu ambao hauna tija. Lakini nimkumbushe tu Bwana Msigwa kwamba kupitia mkuu wetu wa mkoa tumeona kabisa serikali imeanza uboreshaji wa uwanja wa Nduli na ndege zitaanza kutua katika uwanja wa Nduli, Bombardier zitakuwepo, wakazi wa Iringa wataenda kupata maendeleo kwa sababu mwingiliano wa watu utakuwa ni mkubwa, na hivi makao makuu yako Dodoma. Kwa tuna imani uchumi wa Iringa utakuwa vizuri na wananchi wa Iringa watanufaika kupitia utalii na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo yeye kama anapinga haya maendeleo, wana Iringa lazima watambue wamepata kiongozi wa hovyo ambaye hana nia njema na anaelewa anaenda kustaafu ubunge wake, ndio maana amekuwa mlopokaji. Lakini wana Iringa ninavyowajua na ninavyoamini ni watu imara, ni watu wenye misimamo, ni watu ambao wanaisupport serikali yao na wanapenda maendeleo kwa sababu wanajua maendeleo ya kweli yataletwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla Bwana Msigwa hajaweza kwenda, hajatoka kwenda kumshutumu mkuu wetu wa mkoa na serikali yetu, ajitathmini ni nini amekifanya ndani ya jimbo la Iringa mjini toka wamempa dhamana, kwa sababu hakuna mambo aliyoyafanya. Akiambiwa ataje hata vitu vitatu havipo alivyovifanya. Lakini amekuwa ni mtu wa kufanya starehe mbalimbali, anasafiri, haishi jimboni, anaishi Dar es Salaam, anazurura tu, mikutano hafanyi kwa sababu anaogopa atawaeleza nini alichokifanya. Anafanya mikutano ya kuvizia kama aliyofanya Mwembetogwa, lakini watu wanamkataa. Watu wamekuwa hawahamasiki kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Kwa nini hawahamasiki? Kwa sababu wanaridhishwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye amekuwa hataki mchezo katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Sasa mimi ninazungumza kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Iringa kwamba Msigwa tunamuonya kauli zake za kichochezi, kauli za kutafuta sifa na umaarufu, zama zake zimepitwa na wakati, na akaye ajitathmini kwamba kuna muda itafika tutashindwa kuvumilia. Aelewe mkuu wa mkoa anafanya kazi, Chama cha Mapinduzi na viongozi wake wanafanya kazi, wananchi wa Iringa wamechoka makelele, wanahitaji watu wanaofanya kazi ili maendeleo yaweze kusogea mbele kwa kasi. Sasa yeye anapokuja kuanza kuleta maneno ya shombo, anatafuta umaarufu, nafikiri ifike muda aache hiyo tabia. Na nipende kumshauri Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndugu yetu mkuu wetu wa mkoa Salum Ally Hapi, kwamba asimjibu chochote Msigwa kwa sababu Msigwa ni mgonjwa na utamaduni wetu unasema tusijibishane na wagonjwa. Huyu ambaye anaona yeye ana uwezo wa kulopoka aendelee kulopoka, lakini anachokifanya 2020 nafikiri zama zake zimefika mwisho. Baada ya kusema maneno hayo, niseme ninakushukuru sana.